Salama salama ya Rabbi salama, nitaposimama.
La nne ambalo nataka ulichukue ni zawadi hii nakupa kupitia Africa TV, inakupa zawadi zifuatazo: imsahi dumuak bihusni dhanni birabbik, futa machozi yako kwa kuwa na dhana nzuri kwa Mola wako. Futa machozi yako ndugu yangu, ndani ya mwezi wa Ramadhani huu, uwe na dhana nzuri kwa Mola wako. Watrudi humumak, fukuza mawazo yako, fukuza, ondoa stresi zako hizo Bitadhakuri ni'amillahi alaik, kwa kuzikumbuka neema za Allah kwako. Wa in taudu ni'matallahi la tuhsuha, mjapo zihisabu na kutaka kuzidhibiti neema za Allah hamuwezi kuzidhibiti. Allah ana mambo mengi, ana neema nyingi alizotupa. Alam naj'al lahu ainain wa lisana wa shafatain, macho mawili, masikio mawili, ulimi, mikono miwili, miguu miwili, kila kitu Allah amekupa. Kuna jiko, kuna duka la macho, kuna duka la ulimi, kuna sehemu ambayo inatengenezwa ulimi. Vyote Allah amekupa toka mdogo, kutoka kwenye tumbo la mama yako mpaka leo hii. Mwenyezi Mungu amekupa chakula wewe wakati huwezi kula chochote, unaitwa kibogoyo, unazaliwa huna meno, huwezi kula chochote, huwezi kula bajia, huwezi kula sambusa, lakini Allah adarra laka thadiyain, ametoa chakula kwenye matiti ya mama yako. Subhanallah, huo ni Allah. Kwa hiyo imsahi dumuak bihusni dhanni birabbik, futa machozi yako kwa kuwa na dhana nzuri kwa Mola wako, kwamba Mungu wangu mimi atanisamehe dhambi zangu, ataniingiza peponi. Watrudi humumak, ondoa stresi zako hizo, bitadhakuri ni'amillahi alaika, kwa kuzikumbuka neema za Mwenyezi Mungu. Alam naj'alil ardha mihada waljibala autada wa khalaqnakum azwaj. Ardhi neema, Mungu ametumba wake na waume neema. Tungekuwa wake, wangekuwa wake watupu au waume watupu. Allah katuumbia jua, faida za jua mmesoma nyinyi yote yani Allah, hewa ya oxygen ukipelekwa hapo Muhimbili ukiwekewa tu ile hewa ya oxygen, malipo yake si ya kawaida, lakini unaipata bure. Kwa hiyo usio na wasiwasi bwana, ondoa stress zako, ondoa mawazo yako kwa kukumbuka neema za Mola wako, kwamba unaangalia kulia, kushoto, mbele, nyuma, juu, chini, Allah amekuzunguka, amekuzungushia neema nyingi kebe kebe au kede kede, huwezi kuzihesabu. Kwa hiyo hilo lichukua ulifanyie kazi, wala hutopata shida katika maisha yako. Kama huna hili, Mungu kakupa lile, kwa sababu hapa hakuna aliyekamilika kwamba utapata vyote. Hivyo Mungu sivyo alivyoweka. Hata umuone mtu tajiri kiasi gani, analo linalomsibu, kwa sababu dunia si nyumba ya raha, dunia ni nyumba ya mabalaa. Ukiwa duniani ni kama uliyetia mkono kwenye kapu la nge, hautoki salama. Ukiwa duniani ni kama mtu anayevuka mto, lazima maji yatakupata. Kwa hiyo dunia si sehemu ya raha. Arrahatu fil jannati fahasb, raha ni peponi tu.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.